Turejee hapa Nairobi. Kanisa moja hapa jijini Nairobi linataka serikali kulisaidia kurejesha ardhi yao ambayo wanadai imenyakuliwa. Viongozi wa kanisa la African Brotherhood eneo la Imara Daima wanasema kipande chao cha ardhi kilinyakuliwa na mabwenyenye Embakasi, na sasa wanataka swala hilo kusuluhishwa. Wakiandamana, waumini wa kanisa hilo walifika hadi kwenye kipande hicho wanakodai kilinyakuliwa na ambacho wanasema walikinunua miaka 7 iliyopita kwa zaidi ya shilingi milioni 10 ambazo wanasema zilikuwa ni za sadaka na fungu la 10. Na sasa shamba hilo limenyakuliwa na watu wasiojulikana. Wanamtaka mbunge wa Embakasi Kusini Julius Mawathe kuhakikisha wanakipata kipande hicho cha ardhi.
Ruto, ukiwa huko State House, tunataka usikie kilio cha kanisa la Africa Brotherhood Church. Mheshimiwa Mawathe, MP wetu, mahali uliko, sikia kilio cha watu wako. Watu wako wasio na nguvu wananyanyaswa. Watu waliokupatia kura ndio hawa wananyanyaswa. Watu waliokuweka mahali uliko ndio hawa wananyanyaswa. Ujumbe wetu tunataka uwafikie wale wote wako katika maofisi hata ya lands. Mmekuwa compromised. Watu wanapeleka pesa huko. Title deed ya watu inaondolewa, aliye na pesa anawekewa jina lake. Tunadai kwamba jina letu ni halali na title deed yetu ni halali. Tunataka uwanja wetu.